Leo ni siku ya 31 mwezi wa 3 2022. Karibu sana nami ni kukaribishe nawe ukaribie kwenye kurasa za magazeti ambazo tunazisoma kila siku asubuhi hapa. Hii ni Mandai TV, sehemu ambapo unastahili kuwepo, kwani tupo na watu zaidi ya 40,000 kutoka kote ulimwenguni ambao wanahabarika, wanaelimika na kuburudika kwa wakati stahiki. Jina langu mimi ni Billy Daima, na leo kwenye kurasa za magazeti bila kupoteza wakati nianze na gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika TUMECHARAZWA SANA. Rais Samia apokea ripoti ya CAG na TAKUKURU huku akiagiza uvunjaji wa mikataba na kuboresha kufanywa. Aeleza mabilioni yalivyotumika kulipa fidia za kesi, awataka mawaziri kujiamini, akionya kauli za maelekezo kutoka juu. Lakini MCD kufumuliwa shilingi bilioni 355.9, lakini TANESCO nako ni shilingi bilioni 767. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa undani zaidi. Lakini CCM inavyokirudisha chama kwa wenyewe, presha yakatisha uhai wa Ole Nako, ni yule balozi wa heshima nchini Botswana, ni balozi ambaye anayeiwakilisha Tanzania kule Botswana. Tajirika na Mrema ilivyowadhibiti wahalifu nchini. Katika gazeti hili utapata habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele linaandika mazito, ripoti ya CAG na TAKUKURU zaibua madudu, rais atangaza MCD kufumuliwa na ukaguzi magari kufanywa nje. Ukurasa wa pili, wa tatu na wa 19, habari hiyo imeandikwa kwa kina zaidi. Basi lililoua Moro ladaiwa kutengenezwa kwa vifaa vya ujenzi. Ipo habari pia inasema Umi akiri huduma mbovu katika hospitali za serikali. Mwili wa Profesa Ngoi na dereva kuagwa leo Dar es Salaam. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa kina zaidi. Habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, picha ambayo imepigwa jana akipokea ripoti zile za TAKUKURU pamoja na CAG. Nikiliacha gazeti hili nalisoma gazeti la Majira ambalo ukurasa wake wa mbele limeandika serikali yafunguka kuongezeka kwa homa, ni pamoja na kukohoa na mafua, kubanwa kifua na maumivu ya mwili, ni kwa kipindi cha Desemba 2021 hadi Machi 25, 2022, na yatoa ufafanuzi wa kina. Ukurasa ule wa 4 utapata habari hiyo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. CAG anika mifuko ya hifadhi ya jamii, ukurasa wa 4, habari hiyo utaipata nayo. ACT Wazalendo yatoa tamko baraza la vijana kizimbani wakikabiliwa na mashtaka 746 Kisutu, ukurasa wa 4, habari hiyo nayo pia utaipata. Lakini serikali kuboresha upatikanaji huduma za dawa nchini, na WFP vita Ukraini imevuruga mipango ya chakula. Katika gazeti hili utafahamu habari hizo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha nalisoma gazeti la Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa mbele linaandika Rais Samia atoa maagizo mazito. Hii ni kutokana na ile ripoti ambayo imewasilishwa jana ya CAG pamoja na ripoti ya TAKUKURU, maagizo mazito. Lakini afafanua upandaji wa bei za bidhaa. Katika gazeti hili ukurasa ule wa 3 utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Dr. Mwinyi aimiza amani kwa viongozi wa vyama vya siasa. Dr. Mpango aeleza biashara itakavyo Inua uchumi barani Afrika. Ukurasa ule wa tatu nao habari hiyo imeandikwa kwa uzuri zaidi katika gazeti hili la Uhuru. CAG azianika taasisi 19 zinazopata hati zenye shaka. Serikali ya wabana wamiliki wa maroli. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia utaipata kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti la Uhuru ukweli daima, nimalizie na gazeti lako la Jamvi la Habari ambalo ukurasa wake wa mbele linaandika Rais Samia acharuka, waambieni wananchi ukweli. Ni kuhusu upandaji wa bei za bidhaa kunasababishwa na kupanda bei za nishati mafuta. Asema kila kitu ni lazima rais asome wakati na wosia wengi. Katika gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina zaidi. Bilioni 440 kutekeleza miradi maji Simiyu. Serikali yatangaza ongezeko homa na mafua. Baraza la Afrika linapaswa kuwa na ushirikiano, ni Dr. Mpango aeleza habari hiyo ukurasa ule wa 4. Ripoti ya CAG kuang'oa vigogo MCD. Katika gazeti hili habari hiyo nayo pia imeandikwa kwa uzuri zaidi. Nami hivyo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti. Jina langu mimi naitwa Billy Daima.